Hizo taarifa za wabunge wetu hapa nchini kutaka kuban TikTok, je, unapokeaje hizo habari?
Kwanza sisi support kwa sababu TikTok imekuwa one of platform ambayo inasaidia mavijana huku nje. Na wacha hata vijana, hata watu wazima, kwa sababu kuna maudhui yake mazuri na mabaya ikilinganishwa na zile mitandao zingine. TikTok imetumika sana na watu wengi. Moso kupata kazi kwa mavijana, na kama ni information unataka kuweka na vitendo pia unatumia TikTok.
So kwako unaunga mkono TikTok ibaniwe ama iendelee kuwa?
Kwangu mi naona iendelee kwa sababu kuwepo kwa TikTok kunasaidia na kunasaidia kuelimisha na kuburudisha pia. Kwa hivyo naweza sema sioni kama kuna sababu ya kusimamisha.
Kwa TikTok, je, kuna taarifa ama kuna information ambazo zinafaa kuwa regulated kwa sababu ya watoto?
Ya, kama mambo ni ya kiutu uzima, hayapaswi kuwa watoto pia wanaangalia. Kama mambo ni ya watu wazima, wacha watu wazima waone na watoto waone mambo yao. Ya.
Huyo umesema ni nani?
Dennis Kaunda.
Huyo amekuwa ni Dennis Kaunda. Mbunge wako pale bungeni leo hii anataka kupitisha mswada wa kuban TikTok. Je, unapokeaje hizo taarifa?
Hapana, sipitishi mswada wa TikTok. TikTok imekuwa ikisaidia watu wengi sana. Kuna watu wamepata ajira kupitia TikTok, wengine wana market kazi zao through TikTok. Kwa hivyo sioni kama ni poa hawafai kupitisha ule mswada wa kuban TikTok. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni vyema TikTok ikuwe banned kwa sababu wanataka kumprotect yule mtoto kwa sababu saizi TikTok umekuwa ni mtandao ambao una expose sana mambo haswa ile ya 18 plus. Je, ni vyema kumprotect mtoto kama yule ambaye yupo TikTok?
Ni sawa kumprotect ile mtoto ako TikTok, lakini waweke vidhibiti vya tu vya kama mtoto ako chini ya miaka 18 asiruhusiwe kuaccess ile TikTok, sababu ibaki tu ya watu wako zaidi ya miaka 18. Ya, sababu TikTok imekuwa na manufaa mengi kwa Wakenya, imesaidia sana. Ndio.
Wengine wanasema kwamba TikTok ni mtandao ambao umekuwa ukitumiwa kusambaza habari za habari duni ama fake news. Je, kuna kitu ambacho ungeomba serikali ifanye kudhibiti TikTok?
Aha, sidhani, lakini unajua TikTok sana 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 imekuwa kama ni sehemu moja ya burudani, watu wengi huburudika kupitia kwa TikTok. Sidhani kama kuna jambo serikali inafaa kufanya kwa TikTok. Sidhani, sioni.
Naam, huyo nimekuwa naye ni Charles Munyasi. Hayo ni maoni yake. Nikikuletea baadhi ya taarifa kama hizo za TikTok kutaka kubaniwa, niite THEURI WA WANGECI.